So hola guys, mnaendeleaje? Please confirm me kama mnanisikia. Hello. Okay, thank you. So we have Jemima with us today. So Jemima, if you are here, please welcome. Ujitambulishe wakati tunaendelea kusubiria hawa watu wengine for those 3 minutes. Karibu sana Jemima.
Asante. Hi, everybody. My name is Jemima. I'm using two devices today, but yeah. My name is Jemima. I'm a freelancer. I'm a graphic designer. I'm a brand strategist. Those are some of the things I do. But like you all, I started because I was curious and I wanted things done, and I did people were doing things the way I wanted things done. So I had to learn how to do things that I would enjoy seeing. And I'm happy to be here. Wakati tunasubiria wengine.
So thank you very much, Jemima. Karibu sana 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 sana. So we have like a lot of people na you, like you know we are all Tanzanian. Saa mbili ni saa mbili na dakika 40, saa mbili ni saa mbili na dakika 50. It's all normal.
Kumekucha.
Yeah, so they will be joining us today, like random number, even over 100 they can be here. So we have code 134, wote watakuwa wako hapa. So you are warmly welcome, tukiwa tunawasubiria na kuendelea kuwakumbusha hao wengine, so you can proceed or ask any question, au kama mtu ana swali lolote la kumuuliza Jemima before hajaanza au umesikia anafanya vitu vingi.
Mm.
So if you are interested in anything about her, it's your time. So you are very welcome. So welcome everybody.
Habari za jioni.
Nzuri, karibu.
Asante. Madam Joyce, umeshapona?
Hi Simon.
Hello. Umepona?
Yeah, I'm doing very great. Asante sana kwa kunijulia hali.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa, haina shida bana. Nashukuru.
Yeah. Thank you.
Simon, nikajua una swali kwa ajili yangu.
Unasema?
Nikajua una swali kwa ajili yangu.
Ah, sina swali. Outlier wametubania, hawakubali saizi wabongo kujisajili upya new account.
Ah, I see.
Sijui kama kuna mtu ambaye amesajili new account hizi siku mbili.
Mimi sijajua, maana mimi sijawahi kujisajili Outlier, so
Ah, okay.
yeah.
Mimi nimepata hiyo changamoto, yani hela zimenipita, yani najuta kwa nini nilidelete ile account. Bora ningeacha, ningepambana na project zingine.
So Simon unapenda pesa sana.
Tusipopenda hela tutapenda nini, madam?
So we ni mchelewaji, ndio maana ulikuwa hujui kama tunauliza maswali kwa ajili ya Jemima. So we have Jemima leo.
Ah, oh, sorry, sorry.
Jemima atakuwa anaongelea Canva. So Jemima ataongelea Canva. If you have any question about Canva au kama unahitaji kumjua Jemima na kitu chochote, you can ask her. Tunaendelea kuwasubiri. Yaani ikifika saa 2 dakika 35 we can start Jemima. Just take your time.
Okay. Sawa.
Mambo Jemima.
Habari zenu?
Salama Rosa, karibu.
Jemima, tungekufahamu tufahamu pia na handle zako za social media ili tukufuatilie.
Mbona Handle zangu za social media nitampa Joyce atumie, though I haven't been as active as I would like. Nimekuwa busy na account za watu wengine nikasahau za kwangu. Yeah. So Joyce, I'll share with you then utawapatia.
Sawa kabisa.
Mimi naomba niulize kitu kimoja. Kuna video moja niliwahi kuiona ya Canva. Kuna mtu alikuwa anatengeneza videos za kusketch, yaani anatengeneza video ambayo inatoa maelezo, ana sketch, lakini alikuwa anasema anatumia Canva. Kipeni kinakuwa kinapita pita hivi kinaandika andika. Natamani sana kuijua hiyo namna. Nimejaribu kuangalia YouTube huko na nichanganya changanya kidogo, kwa hiyo labda hii inafanywaje fanyaje yani
Unatumia Canva Pro au Canva ya kawaida?
ya kawaida.
Hapo lazima uteseke.
Okay.
Yeah. Kwa sababu
Canva Pro.
yeah, kwa sababu kuna features ambazo zipo only in Canva Pro, yani unaweza ukazitumia kwenye Canva Pro, ila kwenye Canva ya kawaida huwezi kuzitumia.
Okay. Ngoja nifungue hapa kabisa.
Jemima,
Ndiyo Rosa.
Nikumbushe ulisema ni kitu gani unafanya as a freelancer?
Umesema?
Wakati unajitambulisha kuna kitu ulisema, I mean you are freelancer and did you say digital designer or like just remind me please.
Oh, I'm also a graphic designer and I'm also a brand strategist.
Okay. And did you learn all this on your own or it's like from your professional?
Oh, I learned it on my own.
Online?
Yes, online, but also, which is something I would encourage nyie wote, nilitafuta watu ambao they are good,
Okay.
good in making designs. I have a lot of those people around me. So I also learned, like I would ask to meet them, tunakaa in a cafe, tuna design. Ananiambia, "No, this is not how you do it. Why don't you try this? Why don't you try that?" So kwa sababu pia nimejizungusha na watu ambao wanajua designing, ikanisaidia kukua, kujifunza haraka.
So you started from zero.
Yeah, I did. I did start from zero.
Wow, hongera sana.
Na asante.
Yes, na roughly ilikuchukua like how long kumaster hiyo kitu?
Kumaster Canva. Canva is a tool.
No, I mean the design. Are you like the design?
Oh, like graphic designing, you mean?
Exactly, yeah.
I would say because I wasn't doing it seriously, maana nilianza nikiwa chuo, so I was doing it like nilivyoanza mimi ni ile rafiki zangu they need a poster and I can make it for them. So it wasn't like I was seriously learning. So it took me longer than it should have. But basically maybe 2 years around hapo.
Okay.
Nitakuwa serious with it, yeah.
So now we can say that you are a pro.
Yeah. Although I am a perfectionist, but my teachers claim I'm good, so
Nice, nice.
yeah.
Madam Jemima, namba yako ya simu.
Okay. And
Namba yangu ya simu.
So sorry guys.
Eh.
Joyce.
Yes, sorry.
Oh,
Tulitakiwa tu tunaanza. I know Simon has a lot of questions na kila mtu. I have some people who are very good at this.
okay. I ask you questions.
And yeah, they are very good at this. Tuko na watu almost 46 and it's almost tunakaribia kuenda na dakika 40. So we can start from the beginning, utuelezee everything as kama ulijiandaa au kama you have some slide or whatever ambayo watu wanaweza wakaona. Then yeah, after there wanaweza wakauliza maswali. So guys, we can ask question kwa kunyoosha mikono. Don't open your mic kama mwenzako anaongea ili tusifanye hii recording ikawa very long au ikawa like a rough thing. So yeah, Jemima, you are welcome.
Thank you once again, Joyce. So sadly, I did not create a presentation, but what I'm going to do is if you can access your Canva account, I want this to be as practical as possible. I'll share my screen, in which I will share to, at any time you want me to switch languages, guys, niambieni tu.
No worries, kuwa na amani kabisa.
Najaribu kushare screen ile inanichukua muda, sijui kwa nini, Joyce. Okay, while my Google is doing what it does best, I'm going to start with the questions ambazo mlinitumia. So kuna mtu aliuliza
Nimepotea.
why Canva, right? So Canva is simple.
Yeah.
Ulinitafuta
So, hello?
katikati.
Can you see my screen?
Yeah, tunakusikia.
And can you see my screen?
I cannot see.
Not yet.
Okay.
Upande wangu bado.
So kwa nini kunaniambia Zoom is sharing?
Itakuwa mtandao.
Yeah, maybe. But in the meantime, ngoja niendelee kujibu maswali mengine. So, why Canva? Canva is very simple. Na nikisema very simple, probably some of you will be like, yeah, wait, what do you mean? But what I mean is if you compare Canva with Adobe, and by Adobe here, I don't mean Adobe Express, because Adobe Express is like a Canva. It's like when Canva made Canva, Adobe wakaamua wajaribu kutengeneza something like Canva, which is Adobe Express. It usually works the same way, but there are just differences here and there. But Canva is simpler ukicompare na Adobe Photoshop, Adobe Illustrator, like the whole Adobe family. It's built the way kwamba mtu ambaye ana zero designing experience anaweza kumake a poster, anaweza kumake a graphic ambao akaitumia. And so that's why you should consider doing Canva. Also, Canva in this is technical side sasa. Canva, you can use it on your phone, you can use it on your PC, you can download it. It has very little MBs to, it needs little MBs to run in the sense of download na capacity. So it's really good actually. You can find templates ambazo ziko pale and just edit. That's the benefit of Canva as Canva basically. Unless you want to spend hours learning Adobe. I'm also an Adobe person. Although watu wa Adobe wanapendaga kujisifia, wanasema kwamba watumiaji wa Canva ni wavivu, but sometimes you need to work smart, not hard.
Especially if you don't have design experience, right? That's on why Canva. Another thing that a person asked, what are the basic skills and technical know-how? So if I could just share my screen. Wangapi wamefungua their Canvas? Au wangapi wana account Canva?
Mimi nina account Canva.
Mimi ninayo pia.
Mimi pia na.
Okay, I think okay. I think tufungue the Canva, like hapo ulipofungua Canva ili tuende pamoja vizuri. Can you see my screen?
We cannot see it.
Yo guys, I don't know why my screen ain't showing.
No, ina share lakini iko black.
Kwangu naiona. Hatari sana.
Huku kwetu na kusoma tu Jemima has started screen sharing, lakini
Mbona mbona hata hatuoni?
Na wow. Okay, let me see. Let me check the setting.
Tayari imekuja afu imetoka.
Uh-huh.
Imekuja hapo alafu ukaichomoa.
Okay. Okay. Let me try this sharing. Wakati tuna inasubiri kuna nini, let me answer the questions that don't need the site. So kuna mtu aliuliza how to earn money using Canva. This is a very good question. I remember siku ya kwanza nilipolipwa kwa ajili ya design ya tengeneza Canva, I was shocked. I was like, kumbe it's possible, you know? And I remember nilicharge hela ndogo sana, yani nilicharge 10,000. Yaani namwambia mwalimu wangu kwamba nimecharge 10,000, akasema, "Jemima, uko serious?" But wote tunaanzia somewhere. So how can you make money using Canva? Cha kwanza is kama ilivyokuwa freelancer. So design, social media posts, flyers, posters, menus. Nakumbuka in the beginning kuna kazi nililipwa kama 50K ya kudesign kama menu, which is very simple actually. Business cards. Kwa mfano, mimi huwa najiconsiderga bado yanki, lakini bado kuna mtu juzi alikuwa sio kwamba amenikwaza, like nilifanya naye kazi previously alafu sikupenda vile alifanya kazi. Kwa hiyo akanitafuta juzi na kazi nyingine, akaniambia nataka nitengeneze social media for this cargo business. So I need everything from like the Google account, Gmail, logo na business card kwa kuanzia, and then manage the social media account, right? So nikamwambia kutengenezea the Google thing, which is just the Gmail account, 50,000. Nikamtumia pale like pay me. In my mind nilisema hivyo kwa sababu alinikwaza previously nilivyofanya naye kazi. I didn't expect him to pay it, but he did. So I was like, okay, let me make this Gmail for 50K, right? But then kwenye the logo and the business card, I think I told him around 300K or something, which when you're a designer, it's with Canva, it's not that hard, especially for a business that doesn't require a lot. Lakini, I know people like my colleagues who charge in dollars, even here in TZ. All right. So you can earn a lot of money just creating graphics. And the best way, Canva is very simple, but it's a tool. Yani inabidi ujitengenezee mfumo kwenye akili yako wa kuthink in the form of design, which I will share. Because designing, Canva ni kama mkasi. Kama hujui kuutumia, utakata vitu ambavyo havieleweki, shape ambazo hazieleweki. So That's one of the things we learn about today, right? Kuna mtu aliuliza digital products that can generate income. Okay, so kuna watu online wengi wanao hasa kule on west side ambao wanasema like you can make a digital product, you can sell, you can get $1,000. Wengine wana create coloring books, wengine wana create business invoice templates, wengine wana create just journals, planners, vitu kama hivyo.
Sorry, sorry Jemima. Sorry Jemima, nilikuwa naomba kuuliza tunaruhusiwa kurekodi hii session?
Yeah. Yes, of course.
Okay, thanks.
Oh, I'm glad you can now see my screen.
We can see it, and swali jingine, if you don't mind, please, before you go ahead.
Yeah.
Canva ambayo uko unaitumia ni ile ambayo ni paid au the free one?
Okay, so I'm gonna show both, but hii hapa niliyoonyesha it's not paid. So ili kusaidia the rest, yeah.
Okay, fine.
So hii iliyoonyesha hapa it's not paid. Probably I shouldn't show people's projects, so let me go back to home. Yeah. Hiyo home has Google much to hide. Okay. So as I was saying, the range ya kupata hela Tanzania na kwa West kidogo ni tofauti, unless you find a way to upload that. So how these people do kule ni kwamba let's say mtu anatengeneza a coloring book kupitia Canva. Akishaitengeneza, ambao basically it's just anatengeneza labda page ya kwanza, page ya pili, page ya tatu, page ya nne, labda 20. Then anazisave as PDF, kwa inakuwa a PDF document, right? Then ana upload somewhere maybe like Amazon Kindle, right? As a coloring book, as an author. Then anarudi kwenye social medias ku market the digital product, right? Some wanauza Etsy. I think hata mimi nishai kununua for this event coloring stuff, nilikuwa naona vivu, so nikanunua Etsy. People sell cards on Etsy that they have made on Canva, so there is as well hizo digital products that you can make. Kuna watu ni walimu, sijui hawa coaches, sijui financial coaches, CFEs, kama sasa hivi wapo wengi wao, they need help kuwa na a presentable presentation. So a presentation, work plan, yani vile kwamba akiwa na share in different places ionekane very systematic, very clean. You can make that on Canva as well and you can sell it. I remember I once was paid like hapo naanza anza kishikaji ile mtu unamjua, but for one presentation PPT ambayo labda kuna unatengeneza shule, but obviously in Canva you make it more aesthetically pleasing, you add a little bit of movement, 100K, which 100K is good if you just use maybe an hour, 2 hours to make something, and ndo kwanza unaanza. Kitu kingine, where the big money is sasa, mostly it's in the branding. So labda mtu anaanzisha biashara, kumtengenezea logo, kumtengenezea brand templates za kutumia kwenye social media, that's where the big money is. But so you really have to be, kwenye swala la branding, you really have to be good in it because that's the bare standard. For posters, there's like a standard kwamba it should just not look like AI. Lakini if it's somebody's business and you're doing branding for them, you have to make sure that you are good. If you're not good, just outsource someone who is good, kwa sababu branding is someone's business communicating to their potential customers, and you want them, yani kusiwe na disconnect kati ya biashara ya mtu na logo, sijui colors, branding ambazo umemtengenezea, right? Okay, another question that was asked. Can Canva be used as a professional graphic design tool, for example flyers? Yes, you can, but it depends. Kuna, let's say, let me show you for example hapa. Ukija hapa, hii ni free version. Unaona this is the home page. Kuna magic layers which we'll talk about. Presentation ndio hii hapa ambayo nimeongelea muda sio mrefu, social media, videos. You can actually edit videos on Canva, but sio video ndefu. Best bet 2 minutes, but it's good, right? Kuna doc, kuna whiteboard ambao Simon probably yule mtu aliyetumia the doodling sketching alitumia hii whiteboard, right? But the sketching inakuwa ni motion, so hiyo inakuwa ni free kwenye Pro.
Kuna sheets, you can create sheets, you can code, which is a new Canva feature ambayo imekuwa more prominent this year. You can make a website. We'll talk about this more later because kuna mtu aliuliza if they can make a website. Kuna email, da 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 da, right? So let's say you want to make a flyer. Kwa unakuja hapo kwenye create. All right. So Canva will ask you, create designs. What do you want to create? So you write here flyer. Okay. Orientation hii ni landscape ambayo inakuwa kwa upana zaidi afu ni kwa kushuka chini. So flyer, landscape au portrait depending on what your client wants. So we can choose portrait. Mlio na Canva, probably tukifika kama ni saa 3 hivi na nusu nitataka kila mtu ajaribu kudesign something because that's better. So this is a blank page for a flyer, as you can see. So let's say we want to make a flyer, right, for maybe a restaurant. And so we tunakuja hapa, best bet, best easiest way. Ukiangalia hapa on your left kuna resize. So kwenye free version you cannot resize. It's a pro feature. So that's why you need to search mapema ukiwa una create design the dimensions that you want. Kama ni flyer, dimensions zake zinajulikana zinakaa hapo. Kuna templates ambazo zingine hizi hapa chini. Hizi hapa chini zangu zipo kulingana na what I've been previously designing. But tutatumia templates actually, so you will see. Kuna elements ambazo here you can find various elements to add to your design. So kuna shapes, kuna graphics, kuna animations, kuna photos, all of these things, right? Brand, e-brand, it's like when you use Pro, often I'll show you when we're using Pro, you can save colors, fonts for your brand. Let's say I'm designing for Mafole. So there his colors zipo, maybe blue, hizo hex codes zote and the fonts, right? But kwenye free version, you cannot use it. So if you're designing, you have to know the colors. You don't just write blue, green, there are codes for it. So you probably need a notebook and you can search these colors online. For example, you can come to this thing called hex code picker. So small hizi hapa. Yeah. So unakuja hapo unaanza kuzitafuta. Ukipata ulioipata, una copy the code. Ukicopy the code sasa ndo unakuja labda unakuja kuiweka huku baadaye. Lakini usipo copy the code baadaye unakuwa una edit kitu hauelewi exactly what colors you're using. So baadaye labda if it's the same company, if you're to replicate what you did previously, you don't know because you don't know what colors you used, right? Uploads is where you add things that you want to use. Maybe ni picha ya mtu. Umeona kama pale hapa nilikuwa namtengenezea something, but yeah, picha ya mtu ambao anataka kutumia and all that. Tools is very important. So hapa ndo kwenye Pro you can use motion. Kuna kudraw, kuna shapes, kuna lines, kuna text, kuna signature and tables. So that's there as well. Projects is where your edits go. So every time you design something inawekwa kwenye projects. This year Canva walianzisha something kwamba labda kama ni kampuni moja you can put design za kampuni hiyo hapo. Apps. Apps is good. You need apps hapa ziko ni kama wanavyofanya cloud sasa hivi kwamba you can connect with Canva, you can connect with ChatGPT, you can connect with Figma. So even in Canva kuna apps ambazo wana affiliation nao nyingi sana ambazo ni za design. Kwa kama hapa unaona mostly I design things for print, so ndo maana mimi most of my apps ziko hivi, but Ndio maana hapa wameniandikia for you. But kuna AI generation, kuna audio, kuna QR code generators, kuna type wrap, which is like changing the style of your text. Kuna very many apps here. The best you can do is kuzichezea if you have time. That is consuming, so you can actually just check YouTube University kwa watu ambao wana show hizi hacks, like wanataka Canva hacks ambazo wanakuonyesha exactly the app ambao wameitumia kwenye this side ili usitumie muda mrefu. Right? Any questions so far kabla tujaendelea? Any questions so far?
Labda tuendelee na sample.
Mimi naomba nikuulize kitu hivi kwa unavyoiona hiyo Canva kwa Tanzania tuna amini kwa mambo ya graphic design Tanzania bado tunaihitaji sana au tumesogea?
Yes.
Yaani kwamba hata sisi tukisoma hata tungekuwa 100 tunaweza tukali soko lipo au ni kitu ambacho tunaweza tusipate matunda yake?
Yes. This is a very good question. Kama unakumbuka mwanzoni nilisema kwamba Canva is a tool, right? So kinachotofautisha one Canva user and the other is design skills. Umeona? Umesha kuona, for example, let's look at this one. Where'd it go? Where'd it go? See. You see this flyer? Hii ni mtu ametengeneza. If you look at this flyer, you can see that it's clean. It's neat, right? Tofauti na some flyers you see online, it's like there's too much going on. Lakini hapa, one of the things you must know in design is what does your client want? Umeona? Because they're paying you for your creativity. Canva is just a tool for you to showcase creativity. Umeona? So a good design, cha kwanza inabidi uwe clear with what your client wants. So if it's a restaurant flyer, lazima kuwe kuna something about food. Ameweka his picture. In fact, ame even weka the word food. Lazima kuwe kuna open space because when things are too cluttered, the mind uses a lot of energy to try to read. And most people these days are lazy. So empty space yake umeona ameweka a lot of empty space. Ameweka the name of the business, which is very important. Amechagua color nzuri ambazo zinaendana na chakula ambacho image ameweka. In this case, this is a brown. You can see here, this is the color, dark gray brown. Umeona? Hii hapa ambao umeona kodi yake hii hapa 482A1A. So soko lipo, lakini because everyone is using Canva, you have to up your game in creativity and design. Because what makes kuna this graphic designer that I really love, that I learned from a lot, anaitwa Chris Do. Anasema kwamba creativity sio kama fundi seremala sijui au fundi bomba, kwamba bomba linajulikana labda ni 20,000. Hauwezi ukaenda mahali bomba hilo hilo, yani design hiyo hiyo ukaikuta labda milioni 1. It's impossible. Lakini creativity, ukiwa unamcharge mtu, nobody can put a price on creativity. The only one who puts a price on creativity is you, right? You can charge as much as you can, lakini the bare minimum is like you have to be good. Because huwezi ukacharge hela kubwa and you're not good. And what makes you good is practicing designing elements. So knowing that a good design has to have fonts sio zaidi ya tatu. Unakuta kuna poster fonts ziko tatu, nne, tano. No, that is not a good design. So kwa mfano unaona wewe ametumia Montserrat, ametumia Archivo Black. Hii ni Montserrat. Hii ni Montserrat, ametumia tu mbili because it's clean.
If you see one of the biggest brands duniani, most of them don't have a lot on their logos. If you check Nike, if you check Louis Vuitton, you look at those logos and their brands, at most it's just one font. Lakini unakuta mtu anataka umtengenezee logo yake ya juisi huko, anataka rangi saba, yani kwa kuna juisi picha mbalimbali, font mbalimbali. I mean, it's okay for kuuza juisi da tu, but if you're working to build a brand of a company, you have to be really good at knowing the design principles, right? Just remembering kwamba kuna mtu aliuliza swali pia kwamba where you can learn Canva tips na hizo. Kuna some courses, some of which I took in Udemy, Domestika. Some of them are, most of them are paid, but kuna very good graphic designers online on YouTube ambao pia I've learned from, ambao they give tips. So I'll share the accounts as well kwa nyie. I'm sure I mean Joyce will pass them over, but soko lipo. Another thing kwenye soko is because there's no limit to creativity, usijiandamine, right? Kwa hiyo there's this thing hata one of my business mentors alini challenge that I'm yet to do, but I want to do, is he said, take a phone, shoot a video and say hi. Recently I've been doing graphic design. Here are some of my samples, and this is a path that I'm currently pursuing. If I haven't reached out to you in a while, I'm sorry. I'm just sharing this with you so that you can also do something or learn a new skill that you've been afraid to learn before, right? So I'm sure if you send such a video to all your contact lists, hauwezi kukosa mteja mmoja. And by then, all your contact lists already knows that you do that thing. So anytime someone says, nahitaji kutengeneza poster, they'll be like, oh, I know someone who does it. Which is also how I started. My friends actually recommended me to people like that, until I got like jobs with companies and things like that. So I want you all to know that it's possible to get money from this. Soko halijaisha, soko lingeisha. Soko halijaisha, in fact, soko linakuwa. Ndio maana siku hizi watu wana charge kwenye madola huko. Mimi one of my guys, yeye ana charge sijui dola 400 for just brand, I mean brand logo na font na color basi, ambao mimi naweza nikasema ni rahisi ni basi, but yeah, he's charging based on the skill he has, based on the time amejitumia kuhakikisha kwamba he's good. So the more you practice your Canva, the more you get better and the more you can charge better. I hope I've answered your question.
Ndiyo, amenijibu vizuri madam, asante.
Yeah.
Yeah, okay, so tumechagua tu
Jemima
Ala,
template hapa.
samahani.
kingine kama utojali utatusaidiaga mwishoni mawasiliano tuweze kujua.
Jemima
Hamna shida.
Jemima,
Yeah.
Hello madam. Samahani bwana, mimi nilikuwa nataka niulize issue moja hivi.
Yes.
Unakuta Adobe ana families ana wale childish apps nyingi, sijui motion, sijui nini nini, zipo nyingi. Je, vipi kwa Canva? Vyote vipo ni closed sehemu moja kwenye app au labda vina vyenyewe vina families kama zilivyokuwa Adobe?
Ni kampuni tofauti, so obviously they don't have the same thing. Bado kwa mfano Adobe Illustrator is still the same, is still the best in illustrating, right? Adobe Photoshop still the best in editing. Of course kuna watu wanatumia Figma na vitu kama hivyo. Basically mimi naona kile mtu ambacho amechagua kujifunza, lakini ndio maana ni mention hapa kwenye Canva kuna mahali hapa panaitwa apps. Kuna apps ambazo wana affiliation nazo, they are not kama Adobe Illustrator inasema peke yake, Adobe Photoshop inasema peke yake, right? But there are apps ambazo zinaweza zikakusaidia kufanya your design kuwa better. You just need to learn how to play with them, right? Lakini obviously Adobe ina benefits zake, Canva ina benefits zake. Benefit ya Canva ni kwamba it's easy to use, you can use a template, it's good for beginners, but the more you keep on adding tricks to your sleeve, the more you become a better designer, right? Ukakaa room moja na wanao design na Adobe mkaongea mkadesign kitu kika make sense.
Hope nimekujibu, Salvatore, ili tuendelee kidogo tu, tutembee.
Yeah, endelea tu, madam.
Okay. So tumeona hii tumechagua kwenye elements ni Salford and Co. Right? So kama unatumia template, labda biashara yetu ni Mama Kitaa. Mama Kitaa, you just come and edit here. You click it and you edit Mama Kitaa. Right? Labda Mama Kitaa onja chakula chetu. Kuna watu hapa wamesoma SEO, so haya maneno yenu ndo mnajua neno gani la kutumia ku attract attention, right? So hapa chakula kama unavyoona imekuwa kubwa kwa sababu chakula ina more letters. So how do you reduce this? You can come here, the font size is 88, and me, based on my experience, naweza nikakisia maybe I can drop it to 66, right? Bado I can then drop it to maybe 58. Bado. But hapa naona I'm already near, so I can just hiyo hapo kwenye 54. So you can do that, or hapa I'm undoing to show, or what you can do is you can do this. Unakuja hapa unaifanya inyooke, but imeingilia kama huku. Sasa unakuta kuna mtu ana design anaona imeingilia kama huku hivi, alafu bado anaiacha hivyo hivyo. That is not good design. So maanake hapa unaidogolisha. You come here, unaidogolisha. Eh, mbona haitaki kudogolika? Okay, let's do this then. Umeidogolisha, then you move it back to a place. I don't know why it's doing this to me. Okay. Hapa nimetumia zile page up, page down, left, right on my desktop keyboard. But so yeah, still it's a bit big. So another thing for designing is that you have to make sure that there is alignment. So kama umeamua maneno yako yote yanaanza left, alignment kuna left, kuna center na kuna right. Tunajua hizi hapa alignment tulifundishwa wakati tuna type. Hapo ni left nimefanya, right, center. Hiyo ni normal. Umeona? Sasa kama umeamua maneno yako yote yanakuwa left, sasa neno moja huwezi kuandika left, lingine right, lingine katikati, inakuwa ni uchafu, inakuwa inamchanganya mtu. Mtu tu anaona design mbaya, ila hawezi kuelezea kwa nini design ni mbaya. So kama hapa neno moja la kwanza tumeliweka liko left, onja, so meaning hii hapa pia inabidi iwe left, ambao hiyo hapo. Still it's a bit big, kama mnakumbuka ile ilikuwa 58, so tunaishusha tena kidogo and then we bring it back ili iwe same same hapo. Although ukitaka kufanya ujanja baadaye ndo unaanza labda uiweke nyuma ya nyingine and things like that. So since tuko hapa kwenye chakula, we can see hii hapa ni text color ambayo ni chakula. If you want to change the color, you can come change it here. Umeona color zipo, lakini hapa ziko chache. Kama unataka kuweka color nyingine, maanake you have to go find it in the color picker. Alright? Or you can write red and then red zinakuja hizo hapo mbalimbali, so you can see which one can go with the. Umeona hapa tumechagua dark red, imeenda too fresh with the other nani colors in the picture. Then kuna inategemea na font. So kuna font hapa kama Archivo Black hairuhusu bold, hairuhusu italize, but you can underline if you wanted to underline it. But there's ku underline ni kama una shout sana, especially kwenye kitu kama cha chakula. Biashara kama ya chakula ni kuinvite watu, kuwalazimisha, kuwabembeleza waje wale kwako. Kwa hiyo kutumia very bold fonts, underlining ni kama unapiga kelele, right? So hapa hii chakula tumeweka yenyewe yenye caps ambao ukija hapa ni tumeziapa size zote ili kumattract mtu attention immediately. So obviously mtu akiona hii font, the first thing of course amevutiwa na hivi vyakula, labda ana hamu ya kuku au KFC whatever. Cha pili anachoona ni lile neno chakula, okay. Then cha tatu anaweza kaona onja au anaweza kaona hii Mama Kitaa. Then for more information obviously atakuja hapa chini Kupata more information. But hii hapa size unaweza ukaitoa ikawa small size. But ikiwa small size it's not arresting enough. So tunairudisha kwenye big size. Kuna hii list, kama ungekuwa unaweka list labda kwenye menu. But mimi in my experience it's not really that neat unless it's for boring presentations, like maybe, sorry, I'm saying presentations are boring, but maybe in like business or whatever. Advanced settings. So advanced settings hapa kuna letter spacing na kuna line spacing, which I think will be more visible if we use this one instead. So I'm going to expand this. Hungry, satisfy your cravings without mouth watering menu, blah, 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 blah. So mara nyingi kama ni flyer, kunakuwa na hii page ya mbele ambayo ndio ina attract attention, alafu page ya nyuma ndio inakuwa na zile menu options, labda pilau, kuku, whatever. So we're going to try to see what advanced settings look like. Hii ni letter spacing ambayo iko hapa so far, but maybe I'm like, no, I want huku kuna more space between the letters. So hizo hapo nimeziongeza spacing between the letters. But maybe I'm like, no, hii space kati ya one sentence and another is too much. So napunguza mpaka ambapo mimi naona it's alright. So sometimes it depends. If you have too much information you want to put in a flyer or in a poster or in a design, you can play with this. Also, some fonts look different ukiachia space na ukiongeza space. Aya, hapa anchor text kama unavyoona ime anchor on the left, which is what we wanted, and down, left and down. That's what we have anchored our text. But if we do this, actually when baada kuja kukaa ku print unakuta hii nani, yani maneno kama vile yanasogea katikati. So it might look like it's a small deal, but you have to be careful with this. Kuna transparency. Transparency is one of the most important things in Canva because it enables you to play with a lot of things, right? Let's say I wanted to add Mama Kita here instead. So what I could do is I'll take Mama Kita and move it here, right? But here it doesn't look really that cute. So what I can do is I can go to effects and give Mama Kita a background. And now I need a different color because we can't see nothing, right? So maybe we do this. But still there's a way it has stayed that is not really pretty. So I can do that here, right? But then I'm like, hapa bado tuna shout sana. So naweza nikaja kwenye transparency nikaipunguza. Transparency. Ushawahi kuona ile watu kama wanaweka a sign in their videos ili mtu akiiba video iwe bado inaonekana jina lake na kwenye social media? Most people use transparency. So unakuta mtu anaifanya hii Mama Kitaa anaidogolisha, unakuta ameviduplicate kwenye picha zake au kwenye video, unakuta kiko hapa, Control D is duplicate, unakuta ingine ameiweka hapa ili tu asiibiwe content yake. So people do this. And if you think that you don't want it to be seen again, you can even reduce the transparency even nini, but it's still seen. So that's how you play. Most of the things we play is transparency, and it's a good feature in Canva. Hapa I'm using the free version. Ili I'm showing you don't have pro because Canva kama vile siku hizi nayo imeanza kuwa ghali, but yeah, here we are. Another thing is animate. Animate is mostly when you're making a video. If you're making a flyer, you don't need to animate per se unless you're animating only the text. But mostly if you want to make a video, if it's a social media post, kama kuna mtu aliuliza how to make carousels, we're going to check that in a minute. So you can come, if it's just a video, zile za 1 min, 1, 3, 5 seconds, you can do this. Kwa hiyo mtu ikifungua tu video inaonyesha Mama Kitaa hiyo ina nani, ina move na ina attract attention. So depending on the version, the effect you want your video to have, you're the one who can decide which animation to use. Of course, in a free version, so haikuruhusu determine speed au the writing style.
But so far so good, right? So depending on the biashara ya mtu unakuja unabadilisha hapa, unaisogeza. One thing in Canva you see when I move it, it shows you some numbers. Umeona hapa ilikuwa 28.2, 28.2. So it's telling you kwamba the distance between this part, hungry, satisfy your cravings, and chakula, and the distance is balanced, which is very important. One of the things you should know in Canva is balancing your distances, because you need to give room about those zile open empty white space ili kuwa kuna readability tunasema. Because ukiunganisha, let's say nikafanya hivi, if I bring this here, if I bring this here, is it readable? Is it readable?
No, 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 no. It's not good.
Exactly. So that's why you need to make sure that there is space. Kama ukiangalia hii Onja na hii Hungry, it's the same font, Montserrat, Montserrat. But the difference hapa kama unavyoona ni hapa ameongeza letter spacing kuwa kubwa kuliko ya hapa. Hii hapa letter spacing ni 161, hii hapa ni 0. So let's say we moved hii hapa to 0. Umeona? Umeona the difference inavyokuwa. But hii ameweka 161 or about hapo kufanya ile ku draw attention, right? So as a beginner you can use templates. Templates are really good, really easy, and they help. Umeona? Zingine za menu hizi hapa. And Tanzanians mostly are not picky unless it's a brand and a business, but templates are really good. You just need to know the color of the business, what they're selling, na kama wana picha yao personal ya biashara wanachokifanya, right? This one is cute. We can try this. Let's add it to the new page to just show you some different things. So hii hapa ni kama grand opening ya restaurant. Kilichotokea hapa, you might think it's complicated, but it's not. So kwanza kabisa hii picha ni ya the business, labda umempatia, umemtumia aliye design this. Sorry, I am taking it up, I'm taking it up, it up again. Okay, so hii ni picha. So hii picha, what happened ni kwamba I'm just taking up so you can see this. Let's put it here. Yeah. So this was actually the nini. Let me move this so it can make sense. This was actually what the person started with, the designer. Probably before this ilikuwa white, like a blank page, right? But then he had to make hiyo poster ya kuwakaribisha watu kwenye brand, hiyo grand opening ya hiyo biashara. So based on picha walizomtumia na rangi za biashara, bado akaangukia hiyo hapo, you know? Okay, so he has this na ametumiwa picha. What is the information he needs? Wakamwambia labda, oh, you want a grand opening, iwe in capital letters. So, okay, let's put capital letter grand opening. All right, in grand opening iko hapo kubwa. Labda wana fonts tayari za biashara. So let's see what fonts they used. This is Bebas Neue. Okay, so what this guy did is ameongeza spacing na ameongeza font size ili iwe na this big presence, big attracting presence. So let's start with the font size. Let's put it at maybe 190. Oh, it's big. So umeona tofauti ya font. Ile Bebas Neue hata haikufika huku chini, lakini hii ni Canva Sans na imefika huku chini. So let's see kama tukiweka kwenye Bebas Neue itapungua.
Yeah. So umeona imepungua yenyewe. So fonts differ. Spacing tunaona kati ya grand na opening ni kubwa. So we need space to put other information. So tutapunguza the line spacing till a place where we think it's comfortable. I think there is comfortable. Taipandisha somewhere here. Still a bit big for my liking. So na umeona hii kuna kama, sio kama umeona hii hapa inaonyesha kama a box, kama with a purple thing. This is like Canva wanakusaidia kwamba information zako zote za muhimu ziwe ndani ya hiyo box for readability, ambayo hii kitu Adobe inakupa, lakini inashumu unajua. So we can move that here. We are at grand opening. What other information do they have? Oh, join us. Da, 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 da. So you can see these people wameuse Bebas Neue na wameuse Yellowtail. So they've only used two fonts. Kama tulivyosemea kwamba use 2 to 3 maximum fonts, put the necessary information, things like that. So let's put join us. Join us, unaweza ukaja hapa kwenye text hapa hapa uka add subheading. Unaishusha hapa chini, unaandika join us, join us, join us. So hii technique walioitumia ni technique ambayo designers tunaitumia a lot, kwamba huwezi ukafanya font zote ziwe serious. Kwa hii join us, unakuja hapa kwenye font. Let's say we didn't know Yellowtail ndo font walioitumia. So what we do is tunakuja kwenye hizi hapa ambazo zinakaa kama mwandiko, which is handwriting. Alright, and then see, you try different ones afu unaona ambayo itakaa vizuri ni ipi. So kama unatumia ambayo ni free, obviously your options ni chache kuliko mtu ambaye, okay, this one is nice, Lane Chenti1, whatever it's called. So join us iko hapo. Huyu alileta somewhere here, but sisi we can just put it somewhere here. If you've noticed, I tried to put the I kwenye join katikati ya the E na the N, which is what I'm trying to do a bit. Yeah, join us. And tarehe da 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 da, ili muda basically you just do the same thing. You add hapo kwenye body, you can put it. So I'm just gonna copy this ili tutembee na muda. How you can move pia many things at once is Canva. You click the first one, you press shift, you click the other thing while holding the shift. Unakuja option ya group hapa, so you group it. So when you move it, umeona ina move zote kwa pamoja. Okay, so it's somewhere here. But sasa kuna ka line pale kalikuwepo ka kutenganisha muda na tarehe. So hapa ndo nakuja in one of my best parts, the elements. Ambazo elements hapo tunarudi tena kwenye creativity. Kwenye elements ku search ni kama ku prompt engineer, in AI. You need to have the right prompt so that you get the result closest to what you want. So kwenye elements as well, you have to be really clear. Sometimes I've been frustrated because I was searching for something and I didn't know how to search for it, but I know it's there. So, but here, what we're looking for is just a line, right? So a line, search. Inaniletea ambazo ziko vivi hapa nani, mnajua vya sio nani. Sasa tunaona hii graphics ndio ilikuwa pale, lakini hii hapa sio free. So manake inabidi nitembee na hii hapa, although sio ninachokitaka, kwa sababu I'm using the free version. So nakuja hapa, hapa kuna hii hapa ambayo ni ku move up, down, left, right, but kuna hii hapa ambayo ni ku rotate. So I'm gonna rotate this. Mlidhani hamtatumia hesabu tena, but tunatumia guys. I'm gonna rotate this to 90 Degrees, and then this is too big. So nitaishusha mpaka iwe somewhere there. All right. So we have our, still a bit big. We have it here already, right? I was trying to regenerate this one. Ambaye kama hapo mnaona ilikuwa a paid feature, hapa ilikuwa free. So get reserve your table today. I'm gonna copy this again. So shift in this group, and I'm gonna bring this down somewhere here. But sasa kumbuka, you have to be mindful of the box as well, don't forget, and the alignment. So umeona hii gate nimealign na 28, nimealign na opening. But this gate, I need to ungroup it. This gate is not our font, it's Yellowtail. Lakini sisi font tunayotumia ni ile curly one. So we have to change this. So unakuja hapa kwenye gate, unakuja hapa kwenye font ambapo kuna Yellowtail. Because you already know the font ni ile curly one, you can just write it here. Here you go. Yeah, so there you go. We already have that. Then we have this one again, but we're not gonna move it. We're gonna regenerate it. How we're going to regenerate it? We are going to use this same one here. Kwa tuta duplicate. Hii hapa ndio sehemu ya kuduplicate, imeshakuwa duplicated. Tutai move. And then we rotate it again because this one is straight. Tunairudisha kwenye 0, tunairudisha hapo katikati. Umeona hapo nilicho move umekuwa center ya kwenda juu na kwenda chini, maana it's well placed. Hii hapa sasa maana inabidi iongezwe and irudishwe 0. Hapa imepanda kidogo, -1. Where are you 0? Watu wakuuliza kwa nini unachaji hela nyingi, ni hii hapa. Unajaribu kumove kitu kutoka -1 hadi 0 kinakukatalia. Yeah. Oh, I grouped it, didn't I? Lol. Okay. Let me do this again. Okay, na tunaweka where it's in the center. Perfect. Haya. Special opening day menu, hizi ni information blah blah blah. We're just gonna take it as it is. Ni kama wanavyosemaga labda pale samaki samaki, utakuwa sijui na mziki, sijui nini. You have it, you have it. So see the way I placed it. Nimeplace it kuhakikisha kwamba hii inaendana na hii. Inapoishia, I can even just bring it down a bit. So umeona kwamba hii inapoishia na hii inapoishia, kuonyesha kwamba this is the same thing, like it's in the same department. Get, reserve your table today, upate hivi vitu. Simple and clear. So what these people did with here hapa, it's just, this is the whole picture. Kama mnavyoona. The only difference is they crop, it's the same picture, but they cropped it and then they curved it. So we can do that because we have the picture. Cha kwanza kabisa ngoja tu dili tuilete hii hapa, ambao tuseme the picture labda ndio biashara iliyotutumia. Sasa picha imeshakaa hivi, imetuzibia grand opening. Tunafanyaje? Kwa hiyo tunakuja hapa kwenye vidoti vitatu, kuna copy, you can copy style. Hii copy style ni kwamba Unaweza ukachukua template ukaicopy kama ilivyo page nzima, ukaihamisha kwenye your project, ukaanza kudesign kitu kingine upya. Ukifika kule ndo you can paste. Duplicate nishaonyesha, ukiclick kitu unaweza ukaduplicate pale pale, but hii hapo unaweza ukaduplicate the page au whatever you have highlighted. In this case the picture. You can delete the picture. But what interests us sasa hivi ni hii layer. So hapa kwenye layer tuna send backward. Ukiona ukitumia back, ukishaituma backward unaona kabisa kwamba grand opening inaonekana na join us inaonekana. Lakini sasa bado hii kitu inapiga kelele sana. Kwa hiyo tunafanyaje? Right? What we do manake ni hii hapa inabidi tui transparency. Tunapunguza transparency. And of course hii hapa rangi yake ilikuwa a bit more loud. So tunaiweka rangi iliyokuwepo. But you can be like, you know what, I don't like the way this thing is looking. So you can actually go back to white, or you can make this more transparent to give it a allure of watu wengine huwa wanaishusha hii zaidi. If you have the space huku chini, which we can do. Let's just shift all of this down here. Nimeselect zote, nimezigroup, nimezishusha hapa chini. There we go. Join us pia tumshushe. So there we go, we have a grand opening. Position. Another thing is position. So I just want to explain hapo chap chap. Tumeongelea layers, tulisharudisha backward. So sasa hivi the only way we can bring it back is forward, but we don't need to do that because we want it at the back. Align to page. We want it there at the top, so it's at the top, we're not going to move it. But hapa kwenye advanced, it's like sometimes a client can give you like exact dimensions of how they want things to be. So unaweza ukaja kwa kuja tu kuzinani hapa. Kwenye pro labda uko umedesign in a certain dimension, labda Instagram kuna dimensions mbalimbali, kuna 4:3, kuna ile ingine 16:9. And then tukaja kwambia, oh, I also want this in like an Insta story. So you can just come change here if you already know. Ratio, kuna millimeters, kuna centimeters, kuna inch and all that, right? So we will move to that a lot. Okay, we can see what else to make this better. We can kuja effects. Hapo tumei drop, umeona imepop zaidi. Unaweza ukachagua glow, unaweza ukachagua echo, echo ikaonekana zaidi. Unaweza ukachagua background, but that's like unnecessary. Hizi hapa mostly kwa like posters za bar, sijui neon, wanapenda kutumia hizi neon lights. Glitch pia wanapenda kutumia, but so far unaangalia kipi kinaonekana kitakuwa kisafi zaidi. Another thing you can put, which is hard to put if you're using a free, is something we call like gradients. So you can come up and you can choose a gradient, any color, basically. So gradients are these things that are just, they help things look nice, but you got to know how to use them. So let's say this one, but it's just too bright. So what do we do? We kind of change its color. Somewhere hiyo hapo. But this is too much, so we have to layer and send it backward somewhere there, right? But also the transparency is a bit too much.
So we can use it to kind of cover this. So kwa mfano kama hapa kwenye sio pro, so I can't edit this. But in pro you can edit with pro, you can kushusha hii zaidi to the way you want, or you could rotate it even. You could rotate it. See how it looks like rotated. Not bad. So this is the way you can use. Au you can decide kwamba this is too much, maybe I'm just gonna move it hapa kwenye opening na grand opening. Ooh, nobody's gonna know. Hapa ndo tunaitaga perfectionism because the client doesn't care really that much unless they design. But this can be a good thing for someone who paid you 10K. Is all I'm saying. It's actually too much. So it's the same thing. It's the picture. Kama ukiangalia hivi hapa, it's still the same picture. But this is it's something like we call a frame. So unaweza ukaja hapa ukaisearch tena kwenye elements. Frame. Frames ziko mbalimbali. So you just need to find one that is to your liking. My net sijui inasumbua, but this is just a small nani ya kuonyesha how you can make it. Au you can go back kwenye the template and just edit the information ambazo umepewa. Inakuwa ni easy to do it. So the more you grow, the more you know which one to choose. Yeah, kumekucha. Another thing that I do, many people use many things, but the one that is free to use and you won't kutumia akili nyingi is Pinterest. So sometimes I just come to Pinterest for inspiration of designs. Umeona kama hii hapa kuna kipindi nilikuwa na design marriage stuff. So as you can see, I have a lot of Pinterest. So maybe I come search. Umeona my nani. You can find backgrounds on Pinterest. You can ideas for your flyer design. So I find inspiration. So labda nakuja, I'm searching restaurant flyers inspiration, right? So inaniletea and I'm like, okay, this is nice. So naangalia ipi nimeipenda hapa ya kufanyia mazoezi ya kujaribu, na download, naenda kwenye Canva naijaribu. Kama hii hapa, hizi ni frames tu hivyo. So this is also how I grew. I used to see other people online who have made good stuff and I try making it. Nadhani nifanye carousels and then ni open the floor for questions before we end. Once again, you can just come to templates. Let me go to home, it makes sense. Let's say you want.
Naruhusiwa kuuliza swali?
Yes, please.
Mi naomba nina maswali mawili.
Ndio.
La kwanza nilikuwa nataka nijue kujifunzia kwenye PC, yaani mimi ambaye naanza saa hizi, hizo feature zote umenielekeza na kila kitu, nikitumia PC au nikitumia simu, kipi ambacho kitanipa yani uzuri kujifunza kuelewa kila kitu? Hilo la kwanza. Swali la pili, sasa hivi mimi nina kitabu labda mfano na kitabu ambacho kina maandishi kawaida, yani kama ninaweza kusema basi au daftari lina maandishi, yani kwenye kurasa ya kwanza labda mpaka ya 10. Yale maandishi nikiamua kuyapiga picha, yale maandishi niliyoyaandika muda mrefu, au yale maandishi nikayapiga picha na simu, naweza nikaingia kwenye Canva, kuna sehemu ya kuweka hizo picha initoholee hayo maandishi yaweke kwenye nikipate let's say labda flyer au kitabu chenye slide au chochote, inawezekana?
I like how you're thinking. I like how you're thinking. Because nishai kujaribu with Canva, but it didn't give me a really good result. What you can do though with AI is ile image, you can take it to your AI like ChatGPT or AI mode, ukaambia wakuextractie to the text.
Au Claude.
Si ndio?
Yeah, but unajua Claude, unless you're using the paid version, but Claude is like it does a lot of work. Kwa hiyo afu credits ni chache. Kwa hiyo mimi huwa I save Claude for like my very serious projects, right? So maswali hayo madogo sijui ya kuextract sijui nini ni ChatGPT anapambana nayo tu.
Aya, sawa sawa.
So you can use that. On your first questions, you can actually start with your phone. I started with my phone and it was very good because I can design on the go, nikiwa kwenye daladala, whatever. So you can start with your phone. Inakupa urahisi wa kuangalia. Feature zote hizi zipo on your phone. Hizi sijui templates nini zote zipo. Na inakuwa even bora kwa sababu clients wengi sasa hivi hawapokei unless it's for a big brand, but mtu kama anataka post, obviously anataka post Instagram or something, hata ifungulia kwenye PC. Kwa hiyo ukifanyia kwenye simu unaona directly vile mtu ambavyo ataiona akifungua kwenye simu. Does that make sense?
Okay.
Yeah. So start with your phone. Start with your phone. We can, if you have muda wa kunani, you can also do that. So let's go to Instagram real quick. We are creating carousel posts. I think someone asked about carousels for Instagram or Facebook.
친한 애들이 좋더라. 무술만 하잖아.
So umeona ukisearch hapo unaiona. I say mtu wa K-drama, hongera sana. Instagram post continuous carousel is, yeah. If you want Facebook, manake you'll have to go create again if you're using free version. But if you're using Pro, you can just, tumeona hizi hapa wamezigawa, hizi hapa zinakuwa ni tano. Moja, mbili, tatu, nne, tano. Sasa hatuna muda wa kuanza kudesign all of this from scratch. I did sorry because it's almost 10 p.m. and I need to be with family. But
What is carousel, madam, kabla hujaendelea?
Carousel ni zile, my God, can I access my Instagram? Carousel ni kama hizi hapa. Ngoja nikuonyeshe. Hujawahi kuona picha ya Instagram like picha ya kwanza inaonekana ni hii, afu wanakuambia swipe next, inakuwa picha nyingine, swipe next, picha nyingine, swipe next, picha nyingine.
Content za kuswipe
Umewahi kuona hiyo?
Yaani kama vile picha zimeunganika au?
Ndio, tumewahi kuona ile inaonekana ya kwanza, lakini ukiswipe inakuja zingine, si ndio?
Ehe, Ehe, yeah, exactly.
Ngoja kidogo madam, ngoja nikuulize kitu hapo hapo, yani ili nijue kama ni ndio chenyewe. Kuna wakati picha imepigwa moja, watu labda wamesimama, lakini ukiswipe inaonesha ni ile picha kamili, yani kama vile wawili huku wawili huku, alafu kwenye nani moja, kwenye picha ya kwanza ni wamesimama labda wawili, alafu hao wengine wamesimama kwenye picha nyingine. Ni hiyo ama ni tofauti?
Ah, sio hiyo. Hiyo ni grid, ni gridding ambao unaweza pia ukaitumia huku. Maybe utajifunza siku nyingine tupata nafasi, but you can find it in apps. Unaweka picha moja inakugawia, yaani inakugawia kulingana na Instagram grid layout. So unachagua mwenyewe, labda unataka row moja iwe tu na vinani vitatu kama Instagram inavyokaa, au unataka row mbili ili uwe nazo sita. Kwa hiyo inazikata zote, alafu inakuachia wewe sasa uedit kama unataka uadd maneno, kama unataka uadd picha zingine kama vile vidogo vidogo, sijui vinyota vinini. Umeona? Eh? Kwa hiyo ni Instagram grid divider. Ipo hapa kwenye apps, kuna free version, hata kwenye free version ipo. Kwa mfano kama hapa pia umeona. Let me show you, let me show you. So umeona kama hii? Amejaribu kufanya hii hapa pia and this is really nice. Ameifanya hii picha imeongezeka kama huu, which is good. You can design carousel sasa hivi kwa njia rahisi hivi. Zamani, like maybe 2 years ago, carousel post tulikuwa tuna design moja moja, yani unaanza kudesign ya kwanza, ya pili, ya tatu, unaziunganisha, but sasa hivi Canva imeifanya iwe easier. So you can just design it here, right?
Jemima, sorry.
Yes, Grace.
Nilikuwa na ombi kama moderator atakubaliana na sisi au pia kama wewe utaweza kupata muda wakati mwingine, kwa sababu unaona hivi vitu ni very essential, na kama ingekuwa inawezekana tungekuwa naenda kidogo kidogo ili tuelewe zaidi, kama tuombe session nyingine Kama tunaweza kufanya session nyingine ili tuelewe kiupana, lakini sasa hivi kwa muda tuliopo huu inawezekana kakulazimisha uende like upite pitie tu shashasha tumemaliza. Ingawa mimi naona kuna potential kubwa katika hili somo, so maybe we should ask the moderator kama anaweza kutusaidia even three or four sessions, tuende tu taratibu tupate a very clear picture ya almost kila kitu kinachofanyika Canva. Lakini kwa hii siku moja naona kama it's hard to cover a lot of things. Na hilo ndio ombi langu, kama pia wengine watakubaliana na pia moderator.
Basi hamna shida, tusianze a new thing ya carousel sasa hivi. Let me just go back to the previous one. I'll welcome your questions ili tufanye question wise. Kabla tujafanya question wise, naomba nijibu, kuna mtu swali aliniuliza, aliuliza kwamba je, wale watu wanaotengenezaga vitenge wana, sorry. Je, watu wanaotengenezaga vitenge wanatumiaga Canva kudesign? The answer is no actually. They don't. Lakini wanatumia Corel Draw, wanatumia Adobe Illustrator, mostly ndo zinawasaidia kwenye nani, kwenye kudesign hivyo. But there's something I designed that I'm looking for. I'm not sure if I can get it. Nilidesign gift paper. Nilidesign gift paper. Yeah, I think it's here. So nilikuwa na design, I don't know where it is. So is it this one? Let me just look for it, but I welcome your questions wakati naitafuta. Kama kuna mtu ana swali based on what we've just learned today, hasa kwenye labda kwenye vitu ambavyo viko on the page ya kudesign.
Mimi na swali.
Karibu Simon.
Nje na Pinterest, sehemu gani nyingine ni reliable kwenye designing ideas?
Nyingi sana. You can check Behance, you can check Figma.
Yaani ungezilisti.
I can create a list for you. Yeah, zipo nyingi, zipo nyingi mno. Hapo watu hujaanza kuongelea ambazo ni AI generated. So zipo ambazo ni AI generated as well. Zipo ambazo ni AI generated.
Mimi naomba niulize kitu, Jemima.
Yeah.
Vipi kuhusu duplication? Yaani sijui, okay, sijui niweke vipi, lakini kwa sababu Canva ni application ambayo almost everyone, anyone can use it. Kwa hiyo probability ya kwamba umedesign kitu au poster, wewe pia umedesign poster, vikawa vina kama vinafanana fanana, hiyo possibility it's very high. Sijui hiyo inaendaje? How do we treat that one? Hakuna mambo labda ya plagiarism yanaweza katokea na nini au tu whatever, kwa sababu mimi kabisa possibility ni kubwa sana kujikuta mimi nimedesign kitu, hata watu watano tumedesign kitu, tukidisplay the kind of hizo likenesses zinatokea, so hiyo siwekaje?
So,
Na sijui kama wewe pia umewahi kukutana na hiyo scenario.
Nimewahi kutana nayo. Kuna siku nilikuwa naona vivu, kuna mtu anataka nimtengenezee brand yake ya juisi. Nikaingia kwenye templates hapo, nika search juice logo, nikabandika niliyoona kidogo ina afadhali, nikampa mteja. Siku katika pitapita zangu Instagram nikakuta biashara nyingine ya juisi, hiyo ndo logo yake, tofauti tu ni font.
Kwa hiyo hapo
Kwa hiyo ikabidi nirudi nimtengenezee, 'cause ni zile ya rafiki yako like hajakulipa. Kwa hiyo ikabidi nirudi tu nimtengenezee, yani nitulize akili nimtengenezee kitu kizuri. So that is the difference, is you have to, wanasema ile kwamba you can only give what you consume.
You can only give what you consume.
Yes. Like if you want to be a content creator, you have to consume good content. Same way, if you want to design great, great stuff, you have to consume great designs.
Great. Okay.
Yeah. So invest in such, kuna vitu dogo dogo tu ambavyo vinabadilishaga a thing.
Like,
Hizo sijui gradients, sijui elements zinabadilisha muonekano kabisa. I remember, I don't know if I can get him, one of my teachers currently, but kama last time alikuwa na wasiwasi, alikuwa anajaribu kutengeneza poster ambayo ina moto, lakini hakutaka kutumia moto wa kawaida kwa sababu poster yake rangi zake zilikuwa za bluu. Sasa angeweka moto mwekundu hapo ingemharibia colors za poster. I don't know if I can find it. Let me just ask him to send it to me. Kwa hiyo katika pia nikamuuliza, kwani hamna sehemu unaweza ukapata blue flames?
Sawa, kwa hiyo hapo
And he was like, "Oh, that's right. Ngoja niingie online." So sometimes you just search it yani kwenye Google. Kwa hiyo aim ni kuexpand how can you tell one thing in different ways creatively. If you feel like you're not really that much of a creative person, consume good creative graphic content. Umeona? I don't know if you can see my screen, but this was me last year. Kuna biashara nilikuwa na designia some gift paper and cards za Valentine. And you can do that on Canva as well. Maybe we can learn that in the next session. Lakini huu ni kwa mtu wa yule ambaye aliuliza how you can make money. Hii hapa ililipa hela nzuri sana hii ya kudesign cards na gift paper. Cause kutegemea na season, Valentine watu waga wanatumia hela sana. Yeah. Kuna mtu aliuliza if you can make a website by Canva. Bado nani yao, yani haijawa the best best, but you can make maybe one landing page. Like let's say you want, hasa nyinyi mnaofanya freelancing, one of the things that you need to do is the more professional you look, the more professional you present yourself, the more you can charge people a lot of money and they won't ask like, why are you charging so much of money? One of the things is having a landing page. So you can create that on Canva as well, ambao labda page ya kwa, yani inakuwa kama zile link tree, but this one is made by Canva, which you can put on your bio. So maybe akifungua anakuta one page kama website, but it's just one page ambao ina your about, ina some of the work you've done, kama you're a photographer, ina your pictures you've taken, your packages, and yeah, inakuwa possible. Maybe we'll learn that another time. I'm just scrolling to show you some of the work I did for this. I don't know why my net is probably slow now, guys, but yeah. Any other questions?
Sorry, mi naomba kuuliza swali.
Ndiyo, karibu.
Asante. Kwa mtu anayetengeneza digital product kitabu chake labda ni kwamba unatoa unaipa prompt ChatGPT au Claude inakupa ile prompt, alafu unaichukua unaipeleka Canva, then unatoa kazi Canva unapeleka sijui Selar labda kuuza. Sasa inakuwaje hiyo process? Ndio ambayo sijaielewa.
Hiyo process kuiongelea kwa muda uliopo hapa kidogo itakuwa ni mtihani, lakini Canva kwanza, Canva nani yake prompt ina limit, I think it's 300 characters.
Ndio.
So you probably still have to do a lot of editing. Like Canva prompt system yake bado haijawa that good kama tuseme labda ya Gemini au ya chat. So it will make something for you, but you still have to edit it ili isionekane kama ya kawaida. I don't know if that makes sense.
So let's say you want to make a PDF, and probably if you have Pro, probably ndio itakupa a better output. But if you're using a free one, it won't give you a better output. So you can make hivyo labda prompt Claude ukaja ukaweka Canva, but probably no, ili kazi yako iwe nzuri, you still have to do a lot of editing
Sawa sawa.
ili utoe kazi nzuri. Labda pia kwa sababu mimi labda ni graphic design, lakini kuna kazi nikiona I'm like, ah, this is work. But kuna kazi ukiona like, okay, this is good. Na hasa ka digital products ziko nyingi sana sasa hivi, kwa hiyo inabidi utengeneze yako either isiwe na fonts watu wanazotumia au utafute like kitu kizuri, yani kitu eye grabbing ili mtu awe interested kufungua hiyo digital product. Umeona? So hizi hapa is some of the things I made for the cards na nini. Nilikuwa natengenezea people personal like kama customized. Na hiyo hii kampuni pia ya zawadi pia nilikuwa nawatengenezea hizo. Kwa aliyetaka kujua if you can make money, you can. You can make money.
Kuna swali
Karibu.
hivi, okay. Benefit ipi ya ziada ya kutumia kuexplore GPT ya Canva kule kwenye ChatGPT? Yaani ili uilink account yako ya Canva na kule. Yaani inakusaidia kwenye ideas ama inakusaidia kwenye au ili utahitaji
Ikusaidii kwenye ideas ile inakusaidia kusave time.
kama vipi yani?
ChatGPT mchawi ni prompt. Kama you don't know prompt engineering, I suggest you learn. The more specific your prompt is, the better the output of the picture ambao wanakutumia. There are some posters I've made with ChatGPT, but you can't tell it's ChatGPT because I have worked on prompt engineering. So ukiconnect labda ChatGPT na Canva au Claude na Canva, which is a paid subscription I believe. Ukiwa specific in your prompt vizuri, inakutolea output nzuri, ambayo output ikitoka nzuri, wewe ukirudisha tena kwenye Canva unakuwa unabadilisha vitu vidogo sana. Kwa hiyo hautumii muda mwingi kuanza ku ideate the concept ambayo unataka kutumia kwa ajili ya the design. Make sense?
Okay, so ukirudisha kwenye Canva unaweza tena ukaifanyia editing ama si inakuja picha imekamilika?
Yes. Unaweza ukaifanyia editing. Unaweza ukaifanyia editing kabisa. Kuna kitu sijawaonyesha kipo sana kwenye Pro, lakini hata kwenye free version kuna some free credits inaitwa Magic Edits I think au Magic Slides. Kwa hiyo unaweza ukaleta picha kama hivi afu ukaanza kuiedit, inakutenganishia elements moja moja kwenye picha. Lakini kama ukiconnect Canva na ChatGPT au Claude, hiyo tayari inakuwa ipo tu inakuruhusu kuedit.
Okay.
Yeah. But I think you need to have paid versions of zote. Mwenyewe niliona it's an interesting but bado sijalipia zote za kufanya the connectings. Na kwa Claude kama unatumia free inakula credits nyingi, so it's up to you.
Naomba kuuliza kwenye
Karibu.
Samahani mwalimu, umesema hivi Claude ukiwa unatumia free inakula nini?
Credits.
Credit unamaanisha?
Credits manake hujawahi kutumia Claude afu ikakwambia kwamba you have no messages until kesho muda fulani?
Ah, yeah.
Inakuwa credits zako zimeisha. Just a side tip for Claude, usiulize kitu kimoja kimoja kama ChatGPT. Claude inabidi ujue unachoenda kuuliza. Uliza kila kitu ndani ya yani ndani ya prompt moja. Umeona? Labda I want you to work as a graphic designer with 8 years experience with Adobe, Canva, da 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 da, to design for this brand, da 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 da. I want colors, fonts, da, yani kila kitu kiwe in one prompt. Ukianza kuuliza kitu yani okay, may I have colors? Okay, then fonts. Kama ChatGPT, credits zako zinaisha hivi hivi unajiona.
Na labda mwalimu, cha kuongezea, ukitaka kutumia free cloud kwa urahisi, Prompt huo unazitengeneza rough ideas, unapeleka rough idea ChatGPT ili kutengenezea prompt ya kutumia kwenye Claude AI.
Yeah, uko sahihi kabisa, boss.
Okay, mi swali langu nilitaka kujua ni wapi naweza nikasoma wakati tu, kama ulivyo, sijui kama ulikubali au ni host watafikiri wanalifikiria hilo, lakini wakati tunaendelea kusubiria for the next section, nilitaka kujua kwenye hilo swala la carousel content kwa kutumia Canva ni wapi labda unaweza ukanirecommend nikaendelea kujifunza kidogo kidogo just to get an idea na to start practicing ili niweze kama hata section itakapojitokeza niwe at least nimeshakuwa aware, kwa sababu ni kitu ambacho ninahitaji kukipractice.
Ndio.
Lakini cha pili nilitaka kuuliza kwamba mtu akisema natumia Canva Pro, ni kuna utofauti wa hiyo Canva Pro ni subscription ya Canva au ni kitu gani au ni another application ya Canva? Nilitaka kujua hilo. Lakini kingine mmegusia hapo kwenye swala la ChatGPT.
Ah,
Mimi pia nilikuwa na hiyo changamoto. Kuna kitu nilikuwa najaribu kufanya kwa ChatGPT kwa sababu ndo kitu at least ambacho nina uelewa nao kiasi kidogo kwa sasa hivi, na ndo ambacho ninakitumia zaidi kwa sasa, ambapo naendelea kujifunza options zingine nina ninaitumia sana na hiyo na run out of credit mapema, kwa sababu kitu ambacho nakifanya kinahitaji nataka zaidi kupata image, kupata picha. Kwa hiyo inaniandikia kwamba okay, yani nahisi sijui ninapata picha nne maximum. Sasa najiuliza idea bila kusubscribe naweza nikapata picha zaidi ya nne au idea a way ambayo sawa, umenishauri vizuri kwamba ni kuweka kila kitu kuwa na uelewa na masuala ya prompt engineering ili nipate majibu sahihi kwa haraka bila kuingiza mara nyingi. Lakini nilikuwa nafikiria okay, je, kuna njia nyingine? Maana naona kama mbona kama nne ni chache sana, yani mimi only four things, yani nikishapata ile nikisha edit four, ya kwanza, ya pili, ya tatu, I'm done. Unakuta ndo credit zimeisha, natakiwa kusubiri masaa 24 bila kusubscribe. Is there any other method? Kwa sababu hata hiyo prompt engineering I'm still learning. Asante.
Karibu sana. Njia rahisi ni kulipia, rafiki yangu. Hiyo Canva Pro ni subscription ya Canva watu wamelipia. Unaweza ukalipia kwa mwezi, unaweza ukalipia kwa mwaka, which is most advisable. Same with Claude, same with ChatGPT. Ndio njia rahisi ya kulipia. I think I can prepare a list for you guys tomorrow on where to learn or people who teach these things. Nitawatumia au tutadiscuss na Joyce labda kwa ambao umeshika namba yangu au nini hivyo. What's showing on the screen sasa hivi is the gift paper I designed, ikawa printed, ikafunga zawadi. Kuna hiyo 10 ways to love a disgustingly ambitious man.
Ni nzuri, ni nzuri sana mwalimu.
I was trying to find another one I made that was nice, but yeah, so it's nice ukicreate something ukalipwa au ukatoka kwenye creative just on a screen na kuna nini kuwa something tangible, something physical. So humu kama upo napo
So okay, so Jemima, thank you very much. Nimeona watu wanaulizia habari ya kuendelea na session and guys, ni saa 4 na madakika.
Kwa
I think Jemima ametusaidia sana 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 sana. So that's why I wrote the session as basic Canva session. Haikuwa kwa ajili ya kwenda deep as Jemima did. Jemima amefanya kazi kubwa sana and you guys have mmeuliza maswali mengi na mazuri. So if you have any question ambayo it's still burning, ambayo utaandika pale kwenye grupu alafu tutamtumia Jemima. Nafahamu kila mtu hapa yupo kwenye Group, either ni cohort 1, 2, 3 or 4, you are there. So uliza swali lako, then we will send to Jemima. And by the way, let me pause this alafu.